Sin. I mean, now you understand how William Ruto was able to rationalize the death of people in a church by burning it in Kiambaa during the 2007 post-election violence.
Jambo na karibu. Habari za mjini sasa ni kuhusiana na mwanaharakati Francis Gaitho. Francis Gaitho ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu amekuwa kwenye midahalo mikubwa kutokana na kauli zake zinazokosoa utawala wa serikali. Katika miezi ya hivi karibuni amekuwa akieleza waziwazi mawazo yake kupitia mitandao ya kijamii, akikosoa baadhi ya hatua za serikali na kufanya maandamano ya kijamii ambayo yamekuwa na athari kubwa kwa jamii.
Was able to rationalize the death of people in a church by burning it in Kiambaa during the 2007 post-election violence. And who are they fighting with? Raila. Who are they together with? Raila. So this is a union. This is a union. This is a duo, a partnership brought together by the love of spilling blood. Because how do you go and disrupt a funeral? There are very many ways to send your message. But how do you disrupt a funeral? Come on, man. What's wrong with you? What's gotten into your head, Ruto? We know you are fucked in the head, but we didn't know that your depravity, we didn't know that you've sunk this low that you can go and disrupt a funeral. What ails you, man? Your thirst for power. You were given power on a silver platter. You didn't do anything. Every morning you just wake up issuing cheap threats, empty rhetoric. You just go here opening phantom projects. People get tired and they say they want you to go. You're listening to IMF and World Bank. They tell you no, do this, do that. The people tell you no. So
Hali hii imeonekana kumkosesha amani kwani amekuwa akishutumiwa na mamlaka mbalimbali hasa ya idara ya upelelezi ya DCI ambayo inamtafuta kwa madai ya kufanya video ama vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Katika taarifa aliyoitoa kupitia mtandao wa Twitter, Francis Gaitho alishukuru Wakenya kwa kumwonyesha mshikamano na kumtakia pole kwa kile alichokiita ukandamizaji wa kikatili. Alisema kuwa anajivunia kuwa sehemu ya jamii inayohitaji mabadiliko, lakini aliweka wazi kuwa yuko tayari kujipeleka kwa hiari katika makao makuu ya DCI siku ya Jumatatu Januari mwaka huu wa 2025. Gaitho alisema kuwa hatakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu yeye si mhalifu, yeye si muuaji wala mfungwa wa makosa ya jinai, bali anatumia haki yake ya kikatiba ya kutoa maoni na kujieleza kupitia uhuru wa kusema. Alisisitiza hivyo mwanaharakati huyu. Lakini kauli hii ya Gaitho ilikusudia kuonyesha kwamba anajivunia msimamo wake wa kupigania haki za raia na uhuru wa kujieleza, jambo ambalo linaonekana kuingiliana na maslahi ya baadhi ya viongozi serikalini. Ingawa alikubali kutii wito wa DCI, aliweka wazi kwamba haoni sababu ya kuonekana kama mhalifu kwa kuwa yeye anatekeleza haki yake ya kikatiba. Basi mpenzi mtazamaji, tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo kutatokea zingine, basi tutakuwa tayari kukujuza. Cha muhimu ni wewe tu kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, channel yako.